Mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga. Ninachukua nafasi hii ya kipekee kabisa kupokea mwaliko rasmi kwa Bishop Moses Mbugua wa Redeemed Gospel Church Thika, ambaye ana conference kubwa kabisa hapa Thika. Na kuja Thika, tukutane hapa Thika kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30. From Wednesday to Sunday nitakuwa hapa Thika. Ni mkutano mkubwa kabisa ambao utakuwa na wahubiri mbalimbali, waimbaji mbalimbali watakuwepo hapa Thika. Kwa hivyo mimi Apostle Dr. Peter Nyaga ninawasili Thika. Una wagonjwa walete, una wenda wazimu walete, una vipofu walete, una watu ambao wana matatizo mbalimbali walete. Ninatoa wito kwa wafanyabiashara wote, karibuni. Ninatoa wito kwa watu wa madhehebu yote, dini zote, makanisa yote, maaposo, wachungaji, mitume, manabii, maaskofu, wote ninawakaribisha katika mkutano huu ambao umeandaliwa na Bishop Mbugua, ambao ni mkutano wa tent Mountain of Fire. Huu ni mkutano wa kila mwaka na utakuwa ni mkutano mkubwa kabisa, utafanyika katika hapa Thika. Kwa hivyo utafanyika ndani ya tent, na hivyo ni mkutano mkubwa kabisa, na nitakuletea matangazo mbalimbali inayohusu mkutano huu wa Thika kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 huu mwezi. Ninawaomba kabisa watu wote ambao mnanitazama kwa TV, watu wote mnanitazama kwa mitandao ya kijamii YouTube, watu wote mnanitazama mkiwa nyumbani na mahali popote ulipo, kwa niaba ya Bishop Mbugua wa Redeemed Gospel Church ninawakaribisha hapa Thika katika mkutano huu wa kinabii. Watu wataponywa, watu watafunguliwa, watu wataokoka na watu watajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na nitakuwa na ujumbe unasema kufunguliwa kutoka katika vifungo vya giza. Ndio ujumbe ambao nitakuwa nao. Biblia inasema ya kwamba na Lazaro alikuwa amefungwa miguu na alikuwa amefungwa mikono na alikuwa amefungwa uso, na Yesu akasema mwacheni aende zake, mfungueni na mumwache aende zake. Wakamfungua miguu, wakamfungua uso, wakamfungua mikono na akaenda zake. Katika mkutano huu wafanyabiashara watafunguliwa, wanandoa watafunguliwa, familia zitafunguliwa, huduma zitafunguliwa. Tukutane hapa Thika tarehe 26. Mkutano ni kuanzia asubuhi na kuendelea, ni siku nzima. Kwa hivyo ni siku za conference ambao inahudhuriwa na makanisa yote na dini zote hapa Thika. Mungu akubariki, tukutane Thika, na hakikisha umesikiliza tangazo na umesoma tarehe za mkutano hapa hapa kwa screen. What God can do, no man can do. Amen.